Ama swali la pili juu ya watu wanaoenda kusoma kwa watu wa ashabul ahwa kwa kisingizio na kwenda kusoma lugha na kwa dalili wanayotumia hadithi ya Abu Huraira ya shaitani kumfundisha watu kursiyu. Jibu lake ni fupi tu. Na wenyewe kina Abu Huraira jamaa, wewe pia Abu Huraira au humjui Abu Huraira ni nani? Wewe Abu Huraira wewe unamjua Abu Huraira wewe? Huyu Abu Huraira unamjua? Basi usije ukajifananisha na mtu wakati wewe hata kofia yake pia ufanani nayo. Sasa tuta nini huko jamani? Ndio siku moja asema Sheikh Imam Ahmad aliulizwa mtu ampata ameambiwa na baba akamwambia mtoto wake amwache mkewe. Baba amwamrisha mtoto, simtaki huyo mkeo, mwache. Mtoto akaacha kumsikiliza babake, mimi simuachi. Je, yule mtoto atakuwa amefanya asi kwa babake? Kwa sababu pia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimwambia mtoto wake Umar amwache mkewe, na mkewe alikuwa anampenda kweli kweli, na Ibn Umar akamwacha mkewe, na alikuwa ni mwanamke anayempenda kweli kweli. Wala Imam Ahmad hajampa maneno mengi, alimwambia tu na wewe babako Umar. Elewa? Huyo baba naye pia ni Umar. Mwamjua Umar wewe? Ni Umar unayemsema wamjua? Au alitamkia tu Abu Hurairah alifanya? Umar alisema na wewe Umar. Lakini lazima uangalie unayemtolea mfano kwako kujifananisha naye, wafanana naye, kwako unaweza kutoka kama lake. Kwa sababu Hurairah alikuwa anasoma kwa shaitani, alikuwa anasoma kwa mtume. Na aliyekwenda kumuuliza usahihi alikuwa mtume, alikuwa shaitani. Wewe unakuuliza nani sasa? Eti. Sio mwalimu wako wewe. Sasa wewe unaona kama mpotea tayari hapo. Maana huna pa kurejea. Na mtume akamwambia sadaqa wa huwa kadhubun. Amesema kweli ni muongo wa kupindukia. Jiongo la kupindukia. Utasema kwa mtu muongo tena. Maana ukishaambiwa ni muongo maana yake ukachukua elimu kwake. Wewe mbona unaendelea kwa shehe wako unachokwambia msushi na wewe mwenyewe unashuhudia. Mambo yote ya hawa afanya shehe wako, wewe mbona unaendelea kwake? Kwa ni watu wengi hawafanani. Kwa hiyo mimi nawahusia vijana waache hizi tabia.